Salamu alaikum mtazamaji wa Channel 10, nikukaribishe tena katika kipindi pendwa cha Nyota Zenu, kipindi kinachokujia kila siku ya Jumatatu saa 3 kamili usiku na marudio yake ni siku ya Jumamosi saa 6 kamili usiku. Kwa kuanza, bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati anakushauri wewe mtazamaji ukamate kidole chochote ukipendacho, ikiwa kidole kidogo, ikiwa kidole cha pete, ikiwa kidole cha kati, la kama kidole cha shahada ama kidole gumba. Afu bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati atakwambia wiki yako iko vipi. Karibu sana Maalim, upate kutujuza.
Kama ilivyokuwa kawaida, tunaanza na utabiri wako wa wiki hii ili uweze kupata kujua mambo yako ambayo yatakayokutokea kuanzia siku ya leo mpaka siku 7 ambazo zitakazofuata. Na utabiri huo tunaofanya katika njia nyingi, lakini wiki hii tutatumia vidole vile vile. Kwa hiyo shika kidole chako cha mkono wako, aidha wa kulia au wa kushoto, kidole chochote kile. Na kama ikiwa utaamua kwamba usishike kidole chochote, basi vile vile nitakupa utabiri wako. Kwa hiyo fanya maamuzi, shika kidole chako, aidha kidole kidogo au cha pete au cha kati au kidole cha shahada au kidole gumba. Na kama ikiwa hutaki kushika kidole chochote, basi nitakupa maelezo vile vile ya mambo atakayokutokea. Sasa kama ikiwa umeshika kidole kidogo, basi nikwambie tu kwamba mambo ambayo unayoyaona kuwa madogo, yale mambo ambayo wewe unayaona kuwa madogo, kwa upande wako yanaweza yakakuweka kwenye wakati mgumu. Yale mambo ambayo utakayoona madogo kwa upande wako, basi yanaweza kukuweka katika wakati mgumu. Jaribu sana kutoa uzito sawa kwa kila jambo lako ambalo utakalokuwa unalifanya. Na utakapojiona kwamba uko katika wakati mgumu wa maamuzi, wewe mwenyewe ambaye umeshika kidole kidogo, basi ni vizuri ukatulia na kutafakari. Usitoe majibu ya kumridhisha mtu au watu, itakuwa ni hatari kwako wewe au kwa mtu mwingine. Hiyo ni kama ikiwa umeshika kidole kidogo. Ikiwa umeshika kidole cha pete, basi kupata kwako mafanikio kunategemea na jinsi ulivyojipanga wiki hii. Mafanikio yako yatakuja kutegemeana na jinsi ambavyo wewe umejipanga katika wiki hii. Kuwa kwako nyuma zaidi kunaweza kukuweka mbali na matarajio. Usiwe nyuma, jaribu sana kuwa mbele, kwa sababu unapokuwa nyuma unaweza ukajiweka mbali na matarajio. Siri uliyopanga kuiweka moyoni kwa muda mrefu sasa iko mbioni kujulikana. Ile siri yako ile ambayo ulikuwa umeiweka moyoni kwa muda mrefu hivi sasa iko mbioni kujulikana, na unaweza kujikuta ukisema ukweli bila ya kuombwa kufanya hivyo. Wewe mwenyewe unaweza kujikuta ukisema ukweli bila ya watu wote kukuomba wewe kuweza kufanya hivyo. Hiyo ni kama umeshika kidole cha pete. Ikiwa umeshika kidole cha kati ambacho ndio kidole kirefu kuliko vyote, basi nikwambie tu kwamba hakuna sababu ya kuweka vipingamizi kwa nia ya kulipa kisasi. Usiweke vipingamizi kwa nia ya kulipa kisasi au kumlipiza kisasi mtu yoyote. Waliokufanyia ubaya watapata majibu yao muda si mrefu. Kama ulikuwa umefanyia ubaya na mtu yoyote, basi watu hao watapata majibu yao muda si mrefu. Mahusiano ya kimapenzi kwa wiki hii ndio hasa wiki yake, kwa maana kwamba mahusiano yako ya kimapenzi kwa wiki hii ndio hasa wakati wake. Na elekeza kile ambacho unachokipenda. Jaribu kumwelekeza yule unayempenda kile ambacho unachokipenda. Mfanye mwenzako asome hisia zako kirahisi. Yule ambaye anayekupenda mfanye yeye asome hisia zako wewe kiurahisi. Hiyo ni kama umeshika kidole cha kati. Ikiwa umeshika kidole cha shahada, basi nikwambie kwamba unahitaji kupata muda zaidi wa kukabiliana na hali iliyo mbele yako. Wewe unahitaji kupata muda zaidi wa kuweza kukabiliana na hali iliyokuwa mbele yako. Kukata tamaa kwako mapema kunaweza kusababisha hali iwe mbaya zaidi. Usikate tamaa, kwa sababu unapokata tamaa basi inaweza kusababisha hali iwe mbaya zaidi. Hakuna kitakachozuia kuwapenda wengine. Hakuna kitakachokuzuia wewe kuwapenda watu wengine, pamoja na taarifa mbaya unazoletewa na watu wa pembeni au fitna ambazo zitakazokuja. Hakuna kitakachokuzuia wewe kuwapenda hao watu. Na shirikiana vizuri na wenzako. Jaribu sana kushirikiana na vizuri na wenzako, kama akiwa ni mkeo, akiwa ni mumeo, akiwa rafiki yako, akiwa ndugu yako, jaribu kushirikiana naye vizuri. Ndio mwanzo wa wewe kuweza kupata mafanikio. Unaweza ukapata mafanikio mazuri sana ikiwa utashirikiana na wenzako. Hiyo ni kama umeshika kidole cha shahada. Ikiwa umeshika kidole gumba, basi nikwambie sifa yako ya kusema ukweli kila wakati ndiyo itakayokufanya kufanikiwa. Ile sifa yako wewe Ya kusema ukweli kila wakati ndiyo itakayokufanya kufanikiwa, hasa kwa wiki hii. Na kuna mmoja utamueleza yaliyoshindikana kutekelezeka. Kuna mtu ambaye utamuelezea yale yaliyoshindikana kutekelezeka, na mtu huyo atakusaidia katika mambo yako. Majukumu ya kifamilia yatakuendesha na kukuweka kwenye mashaka. Utakuwa na majukumu mazito ya kifamilia ambayo majukumu hayo yatakuendesha na yatakuweka katika mashaka makubwa. Lakini pamoja na hayo, weka akiba vizuri. Mambo yanaweza yasiende kama ambavyo ulivyokuwa umetarajia. Jaribu kuweka akiba aidha ya pesa au ya chakula vizuri. Mambo yanaweza yasiende vile ambavyo unavyotarajia. Hiyo ni kama ikiwa umeshika kidole gumba. Na kama ikiwa hujashika kidole chochote, basi nikwambie kwamba kuna mambo ambayo unayajua wewe hapo unaiangalia ambayo hujashika kidole chochote. Kuna mambo ambayo unayajua lakini hufahamu kwa nini unayajua mambo hayo. Mambo hayo unayajua lakini hufahamu kwa nini unayajua mambo hayo. Jifunze sasa jinsi ya kusoma hali ijayo kabla ya wengine, na itakusaidia sana kwenye mipango yako. Ujifunze sasa kusoma hali ya mambo yanayokuja baadaye kabla ya wengine, na hiyo itakusaidia sana katika mipango yako. Kwa hiyo huo ndio utabiri wako kwa wiki hii. Ni vizuri sana kama ukiweza kuzingatia hayo niliyokuambia na ukaweza ukawa ndio mwongozo mzuri katika mambo yako ambayo yanayokuja kwa siku 7 ambazo zinaanza hivi leo mpaka hapo baadaye.
Baada ya kujuzwa mengi, tuna bingwa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati na kufahamu wiki yako itakuwa vipi wiki hii. Na imani umepata faida za kutosha tu. Mimi nakusihi usiondoke. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea.
Ikiwa una tatizo lolote linalohusiana na nyota yako, ikiwa ni kusafisha nyota, kupata mafanikio ya kimaisha au ya kisiasa, kuondoa mikosi, kukosa bahati, kuwa na mvuto wa aina yote, mambo ya binafsi yanayokutatiza, yawe ya kimapenzi au ndoa au kazi, kuinua na kuleta mvuto katika biashara yako, kinga zako mwenyewe, familia yako, mali zako, kusumbuliwa na majini au mapepo aina zote, tiba za maradhi mbalimbali na masuala yote ya kijamii yanayokusumbua, njoo unione katika ofisi yangu mpya iliyopo Magomeni Mwembechai, mtaa wa Kagera na Matombo, ili niweze kukusaidia.
Tumerejea tena, niko naye bingwa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati, anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein, langu jina naitwa Nor Isa wa Suleiman. Wiki iliyopita bingwa utabiri nchini alikujuza mambo mengi tu kuhusiana na masuala mazima ya ndoto. Aligusa baadhi ya ndoto mbalimbali, na leo anakupa mwendelezo wa ndoto zifuatazo. Anakuambia, je, ukiona mtu, ukimuota mtu ambaye amekufa, nini maana yake? Ina maana hiyo. Lakini vile vile anakuambia, je, kama utamuona mtu anahesabu pesa, utamuota mtu anahesabu pesa, lakini kama utamuota mtu anaumwa na jino na mengine mengi tu. Kila ndoto ina tafsiri yake na kila mtu ana ndoto yake. Yeye leo yuko hapa kukupa maana ya ndoto zako. Karibu sana Maalim.
Haya, leo tunaendelea na mwendelezo wetu wa ndoto ambazo mlizokuwa mmeota, mmetumia ujumbe katika simu zetu au katika mitandao yetu, na tunajaribu kuzitafsiri hizi ndoto ili kuweza kukupa we mwelekeo. Wale ambao walikuwa hawakuangalia kipindi katika kipindi cha nyuma, niwakumbushe tu kwamba ndoto hizi zinakuwa zina maana nyingi. Tumesema kwamba kuna ndoto ambazo zina maana na kuna ndoto ambazo hazina maana. Zile ambazo zenye maana ni zile ambazo unazoota kuanzia saa 9 usiku mpaka saa 11 alfajiri, na ambazo hazina maana zile unazoziota wakati wote unapolala au muda kama huo. Na niliwaelezea kuna aina 11 ya ndoto, zile aina 11 ndoto tofauti tofauti, na nafikiri mtakuwa mmeshazifahamu. Sasa leo tuendelee katika ule mwendelezo wa kujibu zile ndoto za watu. Kuna huyu bwana mmoja anasema kwamba yeye amemuota marehemu dada yake, amemtokea na akamhimiza ajisaidie, na akajisaidia kitandani. Kamuota marehemu dada yake, maana dada yake amefariki, akamuota dada yake, halafu dada yake akamhimiza kwamba ajisaidie, na huyu bwana bahati mbaya akajisaidia kitandani. Sasa nataka kujua ndoto hii maana yake nini? Hiyo ndoto yako ndugu yangu ina tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza ni ya kumuona mtu ambaye aliyekufa, na ya pili ni ile ya kujisaidia wewe kitandani. Hizo ndo tafsiri zake mbili, kwa sababu ndoto wakati mwingine unazitafsiri zinakuwa na maana zaidi ya moja. Sasa kumuona mtu aliyekufa katika ndoto, hata kama hakukwambia jambo lolote, lakini kumuona mtu aliyekufa ni ishara ya kurudi kwa mtu aliyopotea.
Mtu akifa anakwenda moja kwa moja, anakuwa harudi. Kwa hiyo ukimwona mtu aliyekufa ni ishara ya kurudi kwa mtu aliyopotea siku nyingi. Mtu huyo anaweza alikuwa safari au alitoroka au alifungwa, au anaweza kuwa ndugu yako au rafiki yako au mpenzi wako au mtu ambaye unayemfahamu sana. Kwa hiyo ukiota umemuona mtu ambaye amekufa, basi ni dalili kwamba kuna mtu ambaye alipotea siku nyingi sana, mnaweza mkaonana naye. Saa nyingine mmesoma shule pamoja au mlikuwa naye katika hali moja. Halafu la pili, kutokwa na haja. Kutokwa na haja iwe ndogo au kubwa kitandani, inategemea vile vile kama haja hiyo ilikuwa ndogo au ilikuwa kubwa. Kama ni haja ndogo, basi ni ishara ya kupoteza au kutumia fedha kwa mambo ambayo huna faida nayo, au ya kipuuzi au ya haramu au kutoa rushwa, ikiwa ni haja ndogo. Lakini kama ilikuwa ni haja kubwa, basi ni ishara ya wewe kufanya mambo au kutokewa na mambo ya kukudhalilisha au dhambi au kutoa kauli mbaya. Sasa tafsiri ya ndoto yako ndugu yangu ulioniuliza hapo, nikwambie kwamba kuna mtu wako ambaye atarejea hivi karibuni na unatakiwa utumie fedha ili uweze kumpata, ikiwa ni kumlipia usafiri wake au kuhonga ili atolewe kama alikuwa jela au amekamatwa. Na tafsiri hii ni kama ilikuwa umeota umejisaidia haja ndogo kitandani. Lakini kama ulikuwa umeota na ukajisaidia haja kubwa kitandani, basi tafsiri yake ni kuwa kuna mtu ambaye atarejea hivi karibuni kutoka safari au jela, na atakuletea matatizo yaliyopelekea wewe kudhalilishwa, atakuletea matatizo yatakayopelekea wewe kudhalilishwa au kutenda dhambi mbaya au kutoa kauli ambazo zitakuwa sio nzuri. Kwa hiyo hiyo ndio tafsiri yako. Ndoto ya pili ni ya huyu ndugu yangu, anasema kwamba ameota anaongea na marehemu na amekaa kwenye kiti kama katika grocery hivi au katika bar, na akampa faili. Katika ile faili katikati kuna pipi na kuna mtu akamuomba mafaili hayo. Mwanzoni alisita kumpa, lakini baadaye alimpa. Sasa nini maana ya ndoto yake? Sasa ndoto hiyo imegawanyika katika sehemu tatu. Kuna ndoto ambazo zinagawanyika katika sehemu mbili, kuna ndoto ambazo ziko katika sehemu moja, lakini ndoto yako hii imegawanyika katika sehemu tatu. Kwanza, kuzungumza na mtu ambaye amekufa. Kumbuka, ulimuona mtu amekufa, hujazungumza naye, ina maana yake. Lakini ukimuona mtu ambaye amekufa siku nyingi, labda inaweza kuwa ndugu yako, mzazi wako, babako, halafu ukazungumza naye marehemu, basi ni ishara ya wewe kuweza kuishi muda mrefu. Kwa hiyo usiogope kama umeota kwamba unazungumza na mtu aliyekufa, basi ujue kwamba utaishi kwa muda mrefu. Halafu pili, huyu mtu alipewa kitu na yule mtu aliyekufa. Kama ukiota mtu amekupa kitu, aliyekufa yule amekupa kitu chochote kile, basi ni ishara ya kupata habari nzuri au zawadi kutoka sehemu yoyote. Mtu aliyekufa akikupa kitu katika ndoto, basi utapata zawadi au utapata kitu chochote kutoka sehemu yoyote. Halafu mwisho, ile pipi ambayo aliyoiona iliyokuwa ndani ya faili aliyopewa na marehemu ni ishara ya kupata au kuletewa mali ya wizi. Maana ilikuwa imefichwa ile, kupata au kuletewa mali ya wizi. Kwa hiyo tafsiri yake huyu bwana ni kwamba utaishi kwa muda mrefu na hivi karibuni utapata habari nzuri, lakini kuna matatizo ya kuletewa mali za wizi. Hata hivyo matatizo hayo yatakuondokea, na kwa vile ulimpa faili hiyo mtu mwingine, lakini ungeng'ang'ania, basi ile balaa lingekupata wewe, kwa maana kwamba lile faili ulichukua wewe ukampa mtu mwingine, kwa maana kwamba kuna matatizo yatakutokea. Tafsiri yako nitarudia tena kwamba utaishi kwa muda mrefu na hivi karibuni utapata habari nzuri au zawadi, lakini kuna matatizo, utaletewa mali ya wizi. Hata hivyo matatizo hayo yatakuondokea kwa vile ulimpa faili hilo mtu mwingine, lakini ungeng'ang'ania kushika hilo faili katika ndoto, basi ungeweza kupata matatizo au ungeweza kupata balaa. Hiyo ni ndoto ya pili. Ndoto ya tatu ni huyu anasema kwamba anasema yeye ana ndoto mbili. Ya kwanza ameota yuko shambani, alafu shamba lenyewe limelimwa nusu, limechomwa nusu, alafu lina mazao, lakini mazao yenyewe yamekauka, na alikuwa amekaa katika shamba hilo na kula chakula. Sasa nini maana yake? Ndoto ya pili anasema ameota anahesabu pesa nyingi, halafu wakaja watu wanne, mmoja akachota pesa kidogo, akamkamata, akawapiga sana mpaka akawashinda. Sasa anataka kujua maana yake. Kwa hiyo ndoto zake huyo ziko mbili. Sasa ndoto ya kwanza, jibu katika shamba katika ndoto ni ishara ya mwanamke. Shamba ni ishara ya mwanamke, au kama ikiwa uliota ni mwanamke, basi shamba ni ishara ya mwanamume, na mazao ni watoto. Yale mazao unayoona yale ni watoto. Kwa hiyo ukiwa ni mwanamke ukaota shamba, basi ni ishara ya mwanamume, Na ukiwa ni mwanamume ukaota shamba, basi ni ishara ya mwanamke, na yale mazao katika shamba basi inakuwa ni watoto. Sasa tafsiri ya ndoto yako ni kwamba kuna mwanamke au kuna mwanamume ambaye ameolewa au kuachwa, ana watoto ambao watoto hao wana matatizo, atakujia na atakuomba msaada na utamuoa au utaolewa naye au utamsaidia kwa sababu ya ndoto kwa sababu ndoto uliota ulikaa katika shamba na ukala chakula. Kwa hiyo hayo ndio maelezo yako. Lakini ndoto ya pili inayohusu pesa, maana yake ni kuwa ukiota una pesa nyingi alafu unahesabu pesa hiyo, ni ishara ya migogoro. Ukiota una pesa nyingi alafu unahesabu pesa hiyo, ni ishara ya migogoro. Wale watu wanne uliowaona katika ndoto wanataka kukunyang'anya pesa zako ni watu ambao watakuja kukuepusha na migogoro hiyo, lakini kwa vile uliwapiga, ukawapiga na ukawashinda na ukabaki na pesa hiyo, basi ujue kwamba hiyo migogoro yako uliyokuwa nayo itaendelea. Kwa hiyo ni sio ndoto nzuri sana kwa upande wako hiyo migogoro ambayo itakayokujia, basi migogoro hiyo inaweza ikaendelea. Ndoto ya tatu ni ndoto ya kuota. Huyu anasema ameota ameng'oa jino la chini. Nini maana yake? Kaota ameng'oa jino la chini, nini maana yake? Ndoto ya kuota unang'oa jino la kung'oa meno zina tafsiri tofauti kwa meno ya juu na kwa meno ya chini. Ukiota umeng'oa jino la juu, basi hiyo ni ishara kwamba utapata faida kubwa na mafanikio katika jambo lolote utakalofanya. Lakini ukiota unang'oa jino la chini, hiyo inaashiria utapata uchungu, utateseka, utafikwa na huzuni na mfadhaiko. Kwa hiyo ndio tafsiri yako hiyo. Na huyu mwingine naye alikuwa anasema kwamba ameota amewekewa kawekewa jini. Nini maana yake? Yaani kwamba amesukumiwa jini, anataka kujua maana yake nini. Ndoto ya kumuona jini katika ndoto kumuona jini, basi inawakilisha kughushi au inawakilisha uongo au inawakilisha ujanja au uchawi au masuala ya mazingaombwe au mambo ya ulevi, dini za uongo, starehe vile vile, wizi, kukosa uaminifu na ujanja, kutumia mikono au utapeli. Kwa hiyo kwa ndoto yako kwamba ukiota umewekewa jini ni ishara kwamba utaibiwa au utatapeliwa ndani ya nyumba yako. Kwa hiyo uwe na tahadhari sana, unaweza ukaibiwa au ukatapeliwa katika nyumba yako. Huyu mwingine naye alikuwa na ndoto yake, naye anasema ameota yeye katika ndoto yake anachota maji kwenye mto, na alipokaribia kufika nyumbani maji hayo yakamwagika nusu, na kwa hasira yake akayamwaga yote. Maana yake alimwagika nusu, katoka mbali na maji, amekuja nayo nyumbani, kufika pale nyumbani maji yakamwagika nusu, alafu hasira yake ilivyokuwa akayamwaga yote. Sasa anataka kujua maana ya ndoto hiyo. Maji katika ndoto ni ishara ya kuwa na maisha ya furaha. Ukiota maji katika ndoto, maji yoyote yawe ya bahari, ya kisima au ya ziwa, ni ishara ya kuwa na furaha katika maisha, kupata pesa, kupata mafanikio, kupanuka kwa biashara, kuongezeka kwa kipato au kupata ndoa. Kitendo cha kuchota maji maana yake ni kupata mojawapo ya mambo ambayo tumeyaeleza kuhusiana na ndoto zenyewe. Kwa hiyo unaweza ukapata hiyo furaha au ukapata pesa au ukapata mafanikio, kile kitendo cha wewe kuchota maji. Lakini kumwagika maji ni ishara ya kuvurugika kwa mambo yako kwa kiwango cha maji yaliyomwagika. Hivyo basi tafsiri yako ni kuwa utakuwa na maisha ya furaha na utapata mafanikio ya kipesa au ya kibiashara au utaolewa, lakini yote hayo yatavurugika yatakapokuwa karibu kukamilika. Kwa maana ya kwamba mambo yako yatakuwa karibu kukamilika, basi yatavurugika. Kama ni ndoa itavunjika, au kama pesa zitakuwa hazipatikani, au kama ni mafanikio, mafanikio hayo yatakuwa yametoweka. Hiyo ni ndoto ya kuota unachota maji. Kwa hiyo ukiota unachota maji, basi ndio hivyo. Na leo tumechagua ndoto hizo tu, lakini endeleeni kututumia ndoto zenu kwa kutumia namba za simu ambazo zinazopita hapo mbele yako, au kwa kutumia blog ambayo unaiona hapo, au unaweza kutumia mtandao wangu wa Facebook, Maalim Hassan, mtabiri Maalim Hassan, na ninaweza nikakujibu ndoto yako. Kwa hiyo tutaendelea kujibu ndoto za watu ili muweze kupata mwelekeo au muweze kujua ndoto zipi ambazo zitakuwa zina maana kwako, na uweze kujifunza namna gani ya kuweza kutafsiri ndoto.
Na hakika umejuzwa mengi. Tuna bingwa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati, mwite Maalim Hassan Yahya Hussein katika masuala mazima ya ndoto. Tunazungumzia maana ya ndoto mbalimbali ama ndoto tofauti tofauti. Umepata faida. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea.
Ikiwa una tatizo lolote linalohusiana na nyota yako, ikiwa ni kusafisha nyota, kupata mafanikio ya kimaisha au ya kisiasa, kuondoa mikosi, kukosa bahati, Kuwa na mvuto wa aina yote, mambo ya binafsi yanayokutatiza, yawe ya kimapenzi au ndoa au kazi, kuinua na kuleta mvuto katika biashara yako, kinga zako mwenyewe, familia yako, mali zako, kusumbuliwa na majini au mapepo aina zote, tiba za maradhi mbalimbali na masuala yote ya kijamii yanayokusumbua, njoo unione katika ofisi yangu mpya iliyopo Magomeni Mwembechai, mtaa wa Kagera na Matombo, ili niweze kukusaidia.
Kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Nyota Zenu kinachokujia kila siku ya Jumatatu na marudio yake siku ya Jumamosi saa 6 kamili mchana. Niko naye bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati na mtaalamu wa nyota, anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Langu jina naitwa Nor Isa wa Suleiman. Tunaendelea na bingwa huyu leo anakupa mwendelezo wa masuala mazima ya jini. Leo anatujuza jinsi gani jini anavyomwingia mwanadamu. Hapo pazuri kidogo lakini pabaya. Anakuingiaje jini wewe mwanadamu? Kama remote au anapita utosini ama nyuma yako? Anaweza akasimama nyuma bila wewe kufahamu. Anasimamaje ama anaingiaje? Bingwa utabiri atatujuza hapa. Karibu sana Maalim, upate kutujuza.
Haya, katika hii awamu ya tatu tunaendelea na mwendelezo wetu wa kuhusu habari kuhusu majini. Na leo nataka nikuelezee kitu ambacho wengi wenu hamtakuwa hamkifahamu. Tumezungumza habari ya majini, wako aina ngapi, shughuli zao, mambo yao, lakini mwendelezo unaendelea. Lakini leo kuna swali nilikuwa nimeulizwa hapa, namna gani majini huwa wanaweza kuwaingia binadamu? Namna gani majini ambao au mashetani hao wanaweza kuwaingia binadamu? Sasa kuna njia tatu ambazo huwa zinatokea, njia tatu. Kwa hiyo nitakuelezea zote njia tatu ili uweze kuelewa namna gani jini anaweza kumuingia binadamu. Njia ya kwanza ni kama remote control. Umekaa katika TV yako pale, unakuwa na remote yako ile kama remote control. Hii inamfanya jini yule anakutumia wewe kama remote. Maanake wewe umekaa mbele yake na yeye anakuchezea kama vile unavyochezea remote yako, unawasha TV au unazima TV au unaongeza sauti. Sasa njia hii inamfanya yule aliyedhibitiwa na yule jini kuweza kuelewa. Unakuwa unafahamu zako, unaelewa kabisa, unakuwa unafahamu zako, lakini unakuwa huwezi wewe mwenyewe kuudhibiti mwili wako na unasema yale anayotaka yule jini. Unaweza kujikuta wewe unaweza unamtukana mtu, au unaweza kujikuta kwamba unafanya mambo ambayo wewe mwenyewe unaona kwamba hili jambo ninalolifanya silo kabisa, lakini huwezi kulidhibiti lile jambo. Kwa hiyo hiyo ndio njia ya kwanza, kwamba jini anakuwa yuko nyuma yako, anakuwa na kama kitu kama remote au kama remote anakudhibiti wewe, lakini hapa unakuwa unafahamu zako, unafahamu kabisa, unajua kabisa huyu ni mamangu mzazi, huyu ni babangu mzazi, huyu ni kaka yangu, huyu ni ndugu yangu, lakini unazungumza mambo ambayo unaona kabisa haya mambo haya ni mambo ambayo hayafai wala siwezi, sitakiwi kuyasema, lakini unayasema tu, halafu baadaye unakuja unajuta, kwa nini nimefanya vile? Au watu wanaanza kukushangaa. Unaweza hata ukaua, ukachukua kisu ukampiga mtu kisu, alafu baadaye sasa lile jini lishaondoka, ukaanza kujuta, hivi nimefanya kitu gani? Kwa nini imekuwa hivi? Sasa ile ndio njia ya kwanza ambayo jini anaweza kumwingia mtu. Kwa hiyo usione kwamba mtu anafanya jambo ukawa unafikiri kwamba lile jambo amefanya yeye kama binadamu, kumbe jini alikuwa amekaa nyuma yake anamcontrol yule mtu. Sasa hii ndio njia ya kwanza ambayo jini anaweza kumwingia mtu. Njia ya pili ambayo jini anaweza kumwingia mtu ni ile ambayo tulioizoea wengi sana, hii ambayo watu wengi wanapandisha. Unaona mtu kakaa amekaa pale amepandisha, labda umwekea udi kapandisha ile njia ya pili hiyo ni kwamba jini anakuingia katika utosi, alafu anaingia katika mfumo wa damu. Sasa hii inamfanya yule binadamu ambaye alioingiwa na yule jini anapoteza fahamu. Njia ya kwanza, kumbuka, hupotezi fahamu, unakuwa na fahamu zako. Lakini hii ya pili inakuwa kwamba unapoteza fahamu, alafu unakuwa huelewi kinachoendelea na unafanya yote yale ambayo anayotaka yule jini, mambo yote ambayo yule jini anataka. Kuna wakati mwingine ukishapandisha basi unakuja unazungumza, oh, fulani kasema hivi, kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi, alafu baadaye unakuja kuuliza, wewe bana, ilikuwaje? Watu wanaweza kukuhadithia sasa kwamba ulisema hivi, ulikuwa unazungumza Kichina, ulikuwa unazungumza Kireno, ulikuwa unazungumza Kiportugizi, yani lugha zile ulikuwa ukizungumza mambo, ulikuwa unafanya mambo ya ajabu ajabu kabisa. Ile maana yake kwamba unakuwa umepoteza fahamu. Ile njia ya kwanza ya remote control, fahamu zako zinakuwepo, lakini njia ya pili unakuwa unapoteza fahamu. Yule jini anakuvaa wewe katika mwili wako, Anaingia ndani ya mwili wako na anaudhibiti mwili wako na fahamu zako zinapotea, na akiondoka wewe mwenyewe unaanza kushangaa. Saa nyingine unaweza kujikuta umetembea kutoka hapa ukafika mpaka Morogoro, alafu ukafika kule kwa mguu ukaanza kushangaa nimefikaje hapa, hujapanda gari au hujafanya nini. Kwa hiyo hiyo ndio njia ya pili ambayo jini anaweza akakuingia. Njia ya tatu ni ile jini anakaa nyuma yako, anakaa nyuma yako kabisa kwenye mgongo wako hapo. Katika njia hii inamfanya kwamba yule binadamu anakuwa vile vile naye hapotezi fahamu, ila anakuwa hawezi kufanya kitu chochote na mwili wake. Hupotezi fahamu, lakini huwezi kufanya kitu chochote na mwili wako. Unaweza ukakaa ukampiga mtu ngumi, halafu unaanza kushangaa, maana yake unajikuta tu mkono umetoka, mkono umempiga yule mtu ngumi. Wewe mwenyewe unashangaa imekuwaje kwamba nimempiga huyu mtu na kwa nini nampiga huyu mtu bila sababu yoyote. Na wakati mwingi sana hata katika majumba wakati mwingine huwa inatokea, unakuwa umekaa pale na mke wako mnazungumza, au na mume wako au na rafiki yako, basi ukajishtukia tu umempiga kibao, unampiga na kibao kingine, alafu unaanza kushangaa kwa nini sasa mimi nampiga mtu. Kwa hiyo jini yule amekuwa amekaa nyuma yako na anakuwa anaudhibiti ule mwili wako. Ule mwili wako unakuwa unadhibitiwa. Unaweza ukakimbia, unaweza ukaimba, unaweza ukapiga makelele, unaweza ukafanya vitu vya ajabu ajabu kabisa mpaka watu wakawa wanakushangaa, lakini wewe mwenyewe hujui kwa nini unafanya vile, kwa sababu yule jini anakuwa amekaa nyuma yako, anakudhibiti wewe kutaka kuweza kufanya mambo yale ambayo anayotaka wewe ufanye, na utafanya tu, lakini unakuwa unafahamu zako na unajua kwamba hiki ninachokifanya sicho, lakini unakifanya. Hizo ndio njia tatu ambazo jini anaweza akakuingia katika mwili wako au akaudhibiti ule mwili wako au ukafanya mambo yako yakienda katika hali hiyo. Kwa hiyo ndio njia kuu tatu ambazo jini, la kwanza kabisa anaweza kutumia kama remote na akakufanya kwamba ukafanya mambo. Lakini njia ya kwanza na ya tatu unakuwa unafahamu zako, unafahamu kabisa kitu unachokifanya, lakini huwezi kujidhibiti. Lakini njia ya pili ambayo ndio hiyo ya kuingia katika utosi wako, unakuwa unapoteza fahamu, unapoteza fahamu, unakuwa hujui kitu gani ambacho unachokifanya. Na baadaye sasa akishaondoka yule jini ndio unakuwa unashangaa na unaanza kuona kwamba kumbe nilikuwa nimefanya jambo fulani. Watu wanaanza kukuhadithia, ulisema hivi, ukafanya hivi, ukafanya hivi. Kwa hiyo hizo ndio njia tatu ambazo jini anaweza akakuingia katika mwili wako au akaufanya mwili wako ukawa. Kwa hiyo tuwe na tahadhari sana na mambo haya. Na huu ni mwendelezo wa hizi habari za majini. Katika kipindi kijacho sasa tunataka tuwaletee serikali ya majini. Majini nao wana serikali yao. Nataka tuwaletee na majini wa aina tofauti tofauti. Kuna majini wataalamu wa mpira, kuna majini wataalamu wa siasa, kuna majini madaktari, kuna majini wataalamu wa kila jambo ambalo unalojua wewe, fani ambayo ilikuwepo duniani ambayo binadamu anaweza kuifanya. Basi tutakuletea habari hizo, uwaone majini wenyewe, picha zao, halafu uone na utaalamu gani na unaweza ukamtumia vipi yule unayemtaka. Na majini nao vile vile wana mambo yao. Kwa mfano, jini kama akimpenda mchezaji mpira, basi anamuingia mchezaji mpira. Tunaweza kumuona Messi hapa, anaweza kufanya vitu vya ajabu kabisa, ukafikiri labda ni yeye, kumbe ni jini kishamuingia yule. Anapiga chenga watu 20, watu 30, wote mnaanguka chini, lakini lile jini limemuingia ni jini la kucheza mpira. Kwa hiyo jini unaweza ukamtumia katika mambo yako unayotaka. Kwa hiyo tutawaonesha au tutawaonesha picha zao na tutakupa fununu ya baadhi ya majini hayo, ambayo majini hayo sasa utaweza kuyajua majini wa aina gani na unaweza ukawatumia vipi, kwa sababu elimu hii ya majini ni pana sana na ina mambo mengi sana. Kwa hiyo endelea kuangalia kipindi cha Nyota Zenu ili uweze kupata utaalamu huo na utaweza kujua ni jini gani ambaye unaweza kumhitaji wewe saa nyingine katika mambo yako.
Kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Nyota Zenu inatia nanga, lakini kwa ahadi ya kwamba wiki ijayo utapata mwendelezo wa ndoto mbalimbali. Lakini vile vile utapata kufahamu mambo mengi tu kuhusiana na masuala ya majini kama ilivyokuwa leo. Langu jina naitwa Nor Isa wa Suleiman. Nilikuwa naye bingwa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati na mtaalamu wa nyota anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Unaweza kumpata ofisini kwake Magomeni Mwembechai, lakini vile vile Maalim unaweza kumpata kupitia maalimhassan.blogspot.com. Vile vile Facebook wanapatikana kwa jina la mtabiri Maalim Hassan Yahya Hussein. Ukokote utapata taarifa zake na mambo yake mengi sana. Alamsik.